Lakini pia tuko na mkongwe hapa, baba yetu Hashim Kambi, tuzungumze naye atuambie, atupe naye maeneo yake kuhusiana na msiba huo. Shikamoo.
Vipi yale?
Salama kabisa.
Ndio.
Pole na msiba.
Asante, ni pole yetu sote.
Sawa sawa.
Ndio.
Tukizungumzia huu msiba, moja ya watu ambao wanawagusa, basi lazima tukwambie na wewe, kwa sababu Hashim Kambi, Grace Mapunda ni wasanii wa zamani sana, mlishafanya vitu vingi huko zamani. Umezipokeaje hizi taarifa na unasikitika kiasi gani?
Nasikitika sana na naumia sana, pamoja na kwamba Grace ni mkongwe mwenzangu, tumetoka mbali na tumetoka kundi moja, wote tulikuwa kundi la Shirikisho Msanii Afrika, na mwisho nimefikia kuwa yeye kama dadangu, lakini yeye aliweza kuniita baba, na watoto wake wote sasa ukiwa ndani ukiwauliza watakwambia baba yuko nje. Lakini tuliendelea kuwasiliana kama vile ni ndugu, hatukuwahi kukaa miezi mitatu bila tumewasiliana. Na huu msiba umetokea leo, lakini mimi nimewasiliana naye tangu siku 5 zilizopita.
Aha.
Yeye ni mtu wa karibu kwangu. Miezi mitatu iliyopita tulikuwa hapa kwa ajili ya birthday yake, na nilimtumia mimbo nyingi za Kikongo, akapiga sana, akazipenda sana. Sasa juzi niko nyumbani nikaona nyimbo nzuri sana Marehemu Franco. Nikasema ngoja nimtumie Grace. Nikamtumia. Huko nacheka, najua atakiri kwamba amepokea. Ikawa kimya.
Okay.
Nikamwambia unaambia unapenda nyimbo za Kongo, mbona nakutumia hujasema chochote? Kwa hiyo akajua kama mimi nimechukia. Akatuma message kwamba baba, naomba nisamehe sana. Ndio nimerudi sasa kutoka shooting, lakini najisikia vibaya, naumwa. Kwa hiyo hata sikuangalia. Lakini mbona umetuma wimbo kwenye WhatsApp? Kuna ile account nyingine ambayo unanitumia, nitumie kule, akiwa na maana account ya Telegram. Mimi nimfungulia group ya Telegram kwa sababu kuna nyimbo nyingine zilikuwa zinakuwa kubwa, faili lake kwa huko haziingii. Basi nikamwambia haya, nitakutumia. Hii nimekutumia kwa sababu simu hii nayo ni mpya. Kwa hiyo sijafungua Telegram. Kwa kesho nilipoamka la kwanza nikaenda kufungua Telegram haraka sana, nikamtumia nyimbo nyingi sana. Nilipotuma message kwamba sasa nimeshakutumia tayari, lakini hebu naomba nijue hali yako inaendeleaje. Binti yake ndo akanitumia message, baba, tuko hospitali Buguruni, hali ya mama sio nzuri na ametiwa drip. Basi nikamwambia sawa, nitamcheki tena jioni na watakieni heri. Yakaishi. Kufika saa 1 usiku nikaamua kutuma tena message. Hebu niambie my dear, unaendeleaje saa hizi? Je, drip imekwisha au bado? Yule binti akaamua kunipigia simu kwa sababu bado tuko huku, lakini Mungu akijali kwenda tukatolewa, mama anaendelea vizuri. Nikasema sawa, nimefurahi kusikia hilo. Akakata simu. Jana asubuhi nikatuma message. Was it jana? Ilikuwa juzi tena. Nimesema nikatuma message. No, jana asubuhi. Nikaamka nafungua nataka kusoma, nasikia message ya mtoto wake imeingia. Sababu mama hali yake sio nzuri. Sasa hivi yuko ICU Mwananyamala. Sasa nikasema hapo lazima nipige simu. Nikapiga simu akapokea. Nikamwambia vipi? Simu nilirudi, sasa turudi nyumbani tukiwa wazima. Lakini hali ikabadilika kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo tukampeleka Palestina. Mara kwanza mimi kwa nijua, kwa nini Grace amekwenda Buguruni wakati najua anakaa hapa. Lakini najua kwamba kule Buguruni nako kuna nyumba ya kwao ya babake mzazi. Na ndio alikokulia Grace. Kwa hiyo sikushangaa kitu hicho. Basi nikamwambia niambie time za kuangalia hapo ICU, akasema ni asubuhi saa 12 mpaka saa 1, saa 6 mpaka saa 7 na saa 10 mpaka saa 12. Nikamwambia basi mwanangu mimi nitakujua huko. Akasema sawa. Kwa nikafanya shughuli zangu nyingine huku nikiomba tu Mwenyezi Mungu. Saa 10 ilipofika nikaamua kwenda Mwananyamala. Bahati nzuri nikamkuta pale yuko mwenzangu JB, yuko Ramigaris, yuko Tito, wasanii wenzake wote wa Huba hao, akiwa na bosi wa Huba Bwana Aziz. Tukasalimiana. Vipi? Akasema subiri, JB yuko ndani. Wanaruhusiwa kutokuingia moja moja. Kwa akatoka JB nikaamua kuingia mimi na taratibu za pale zilivyo, tukavua viatu, tukavishwa, kuna makoti unavaa nje, mbele nyuma, mbele nyuma. Basi nikaingia ndani. Kufika pale kitanda chake, kiukweli alikuwa haongei. Kwa nilichofanya mimi pale ni kufanya dua yangu, kufuatia dua yangu, dua ya dini yangu ya Kiislamu. Baada ya hapo nikamwaga yule kijana ambaye alikuwa anamhudumia pale, nikaamua kutoka, ndio nikamruhusu Ramigaris kutoka kuingia. Kwa hiyo ndio ninachokijua jana mpaka natoka hospitali. Asubuhi ndo naamka tu nafungua simu, nikapiga simu kwa maana ikaita haikupokelewa. Nakaa kidogo ndio kuna message inaingia, yule binti yake anasema baba, mama hatunaye hapa duniani. Ndio nikaamua sasa kujitesha kutoka kuja huku.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kipindi chote ambacho ulikuwa ukienda hospitali, labda ulifahamu alikuwa akisumbuliwa na tatizo gani?
Nimekwenda mara moja tu hiyo jana, lakini wakati mwanae ananiambia kwamba yuko ICU na tulivyorudi nyumbani tulimpeleka Palestina kwa sababu Palestina ndo karibu na hapa. Nikasema ya hiyo ndo hospitali ambayo ilikuwa inamfaa yeye, lakini wameturifaa Kwenda Mwananyamala, nilifika Mwananyamala wakatuambia lazima aende ICU. Nikamwambia nini kinamsumbua? Wakasema kama vile wamecheki kifua kinambana. Kwa hiyo huenda ikawa pneumonia baba. Nikasema basi basi. Kwa hiyo ndio nilichojua hicho tu.
Sasa na sio maradhi ambayo labda alikuwa akimsumbua huko nyuma.
Ndio. Hapana, kule nyuma alipata maradhi kama binadamu na umri wetu huu. Ndio maana huwa naomba Mungu anichukue kifo chema. Kwa hiyo aliugua tu, alikuwa Hashim nimeugua sana kama pole akiwa mzima. Nilikuwa nakuja hapa nashinda hapa. Napewa ninachotaka tunaongea mpaka naondoka zangu. Kwa hiyo haya sio maradhi yanahusikana na ile ya kwanza. Na ile ya kwanza alipona, kama ilikuwa malaria, kama ilikuwa nadhani alikuwa amerudi katika hali ya kawaida tu. Alikuwa mzima, yuko afya mpaka tumecelebrate hapa birthday yake. Hapa hapa tulifunga hapa tukacelebrate usiku kucha mpaka asubuhi. Kwa hiyo alikuwa yuko mzima kabisa.
Sawa sawa.
Naam, naam, naam.
Ulisema alikuwa anakuita baba pia, pengine marehemu Grace Mapunda, Mungu amlaze mahali pema peponi, ameacha familia ya aina gani, watoto wangapi, alikuwa pia anaishi vipi?
Sina jibu la moja kwa moja na Mwenyezi Mungu anisamehe nisije nikakosea, lakini watoto naojua mimi ni wawili. Mtoto wake wa kwanza Happy ndio amefika kutoka Songea. Happy nilibahatika mimi kucheza naye tamthilia inaitwa Uhondo wa Ngoma wakati ikiruka TVT, Television ya Taifa, na sisi tulikuwa kundi moja la Shirikisho Msanii Afrika. Tumekutana pale mimi na Grace. Na tulipokutana sasa hivi tulikuwa nabaki kusingiziana. Mimi namwambia mimi nimekukuta pale, anasema hapana shehe, mimi ndio nimekukuta pale. Lakini nimgundua huyu mama alikuwa na kipaji cha hali ya juu. Alikuwa na heshima wakati anakaa huko Buguruni. Kwa hiyo nikampenda, nikamwambia Grace Rukia, mimi ndio naanza kuigiza. Inawezekana ukanisaidia vitu vingi sana. Naomba kila tukiwa naigiza tukaenda location, kila nikiwa naigiza mimi naomba wewe ndio unaniambia, je, nimefanya vizuri au nimekosea? Na kama nimekosea nifanye nini?
Sawa. Sawa.
Nini niongeze, nini nipunguze? Kwa hiyo tukawa hivyo. Zamani nilikuwa nakuja gari lese ile ya ITV kubwa ile, mnaingia wote mle. Lakini inawezekana kila mtu anakwenda kucheza kwenye location yake. Naingia hapa hapa ndo iko sini ya mzee Kambi na mke wake na watoto, mkimaliza jamani tunakwenda sasa Mbezi, kuna sini ya mtu mwingine. Kwa hiyo tukija hapa wale wengine wanabaki kwenye gari. Hasa alikuwa lazima ashuke aje akae pale, mimi naigiza na mwanae huyu ambaye alikuwa anacheza kama mtoto wangu, nikimaliza namwangalia anasema iko poa. Anasema hapo ulikuwa umeshuka kidogo, panda. Ndio tulipoanza kuwa dada kaka. Kiasi kwamba kilikuwa kitokee chochote nyumbani kwake, lazima niambie. Mabinti zake hao wawili nilikuwa nafahamu mimi, na ilikuwa ikitokea niambia baba njoo, njoo niokoe mwanao kuna kitu hapa amefanya, mpaka anatokea mimi.
Sawa sawa.
Naongea nao na na kila siku alikuwa akiongea anasema Hashim nakushukuru. Kila ninapokulilia kitu unawahi haraka sana kuja kunisaidia kuniokoa. Kwa hiyo najua watoto wake wawili ambao walikuwa nao, mmoja huyo Happy alihamia Songea, alikuwa akawa mfanyabiashara tu. Mwingine ndio alikuwa anaishi naye hapa ndani. Nikija nipokee naye alikuwa na mtoto wake mdogo wa kiume kasikosea.
Sawa sawa.
Na
Kila kitu ni funzo, wangu mzee Hashim Kambi, na hili pia tutalitumia kama funzo tukiwa kama binadamu ambao Mungu ameendelea kutupa zawadi ya kubaki hai. Kipi tunajifunza kwa hekima zaidi mzee?
hekima kubwa ni kwa binadamu wote, hasa sisi katika kundi letu wasanii, tusijisikie. Wengi wa wasanii wa sasa hivi hichi kipaji tumepewa na Mwenyezi Mungu, hatujakitolea jasho sana. Wako ambao sasa hivi wametoka Bagamoyo viona vitu vyao, lakini tumetokea kuthaminiwa, tumetokea kupendwa sana na wananchi wa Tanzania. Sasa tusijisikie, tuwe kama wale ambao wametupenda. Mtu akija kukumbatia mkumbatie, ana jasho, ana vumbi, ana matope, mkumbatie. Hili ndio faraja ambayo ataondoka nayo yeye pale, ambayo itaendelea kuwa katika moyo wake, na pengine kuna kitu atakuombea. Hujui na yeye ana bahati au ana nani kipaji kiasi gani cha Mwenyezi Mungu. Hilo moja. Lakini tusijisikie hata kwa sisi wenyewe. Tupendane sana, tuthaminiane sana. Tusijali huyu kaingia jana kwenye kuigiza, huyu kaingia zamani, hapana. Wote kila mtu ana thamani. Na mimi wanatoa mfano mmoja mzuri sana. Hebu tizama kwa wenzetu wa India. Mpaka sasa hivi kuna mtu anaitwa Amitabh Bachchan. Yupo. Alitoka akaenda akagombea, akawa mbunge, amerudi. Ndevu zake nyeupe, lakini bado ana thamani. Kwa nini? Kwa sababu ana vitu ambavyo watoto watataka kuchukua kutoka kwake au watataka kumfuata yalivyo. Kwa hiyo bado tuendelee kuheshimiana na tuendelee kuwa na nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu kama maisha yetu. Umeitwa, nenda kasikize, salimiana na mtu, fuata muda ambao alikwambia, utaendelea kudumu hapa katika maisha yetu. Ni hicho tu.
Sawa sawa.
Grace alikuwa yuko namna hiyo, alikuwa na upendo, alikuwa anaijua nafasi yake kama mama. Hilo ndo kubwa. Sasa watoto wake wote wana adabu na heshima, na wamekuwa akija mgeni wanajua kwamba huyu ni mgeni wa mama, tumtreat vipi, tumpokee vipi.
Sawa. Sawa.
Hilo ndo kubwa.
Sawa.
Sasa pengine kutokana na fumbo hili ambalo limetokea la umauti kwa bibi yetu, sisi wengine tunaweza tukasema nini ambacho tunatakiwa tujifunze?
Mafundisho ndio ambayo nimeyasema. Tusimsahau Mwenyezi Mungu kwamba sisi wote kila mtu atarudi kwake, lakini kubwa tuwe na maadili na heshima. Sio kwa sababu binti kwangu, pengine hata mtoto wangu wa kwanza umri wake umpati, lakini bado nikawa mwanangu, nikawa mjukuu wangu. Ni kuheshimu, ni kupenda, ni kuthamini. Nisikize unataka kuongea na nijue kwamba nitakujibu vipi kwa adabu na heshima. Hicho ni kikubwa, lakini kubwa nikasema kwamba tuwaheshimu na tuwapende na tuwashukuru Watanzania wote kwa jinsi wanavyotupenda na kuthamini sisi wasanii wao. Ni hicho kikubwa sana.
Sasa alichokiacha marehemu Grace Mapunda, wasanii chipkizi wanatakiwa nini wajifunze kupitia yeye ama kupitia alama yake?
Ndio. Grace nilibahatika, sicheke kwa uzuri, nacheka kwa mambo ambayo yalikuwa yanatukuta mimi na yeye. Ndio hiyo kumthamini hata mtu mdogo. Tulikuwa tunafuatwa na watu ajabu sana. Mwingine ana shilingi 100,000 yake, 200,000 yake, anakuja, jamani, nimempata mtu wa kamera, naomba msaidie. Grace ananiambia, Hashim, tumsaidie. Sasa nataka wewe na mama mcheze kama mtu na mke wake. Tumsaidie, tumsaidie.
Sawa sawa.
Lakini tunaona kabisa kwa kijana hana uwezo, hawezi, na wakati mwingine anamleta mtu wa kamera ambaye hajui shooting zile za kwenye filamu. Tunaingia kazi ya kwanza kumfundisha yule mtu shooting, mwishoni kisha anakuambia jamani, sasa ndio hivyo, nilikuwa hata sina senti 5. Grace anasema Hashim, twenzetu, Mwenyezi Mungu atatulipa. Kwa mpaka mwingine tulikuwa tukikaa hivi, mimi naye tunatania sana mwenzangu, si watu wanatuonea sana, tunacheka kweli tu kama wanasema kila mtu akipata shida akiwa hana uwezo anakuja kutoa. Asante, tumebarikiwa hivyo. Kwa watu wachukue hicho, pesa haiziki. Pesa inakuja na kuondoka, lakini heshima, utu ndio kitu bora. Ndio kitu ambacho alikuwa nayo, anakuwa navyo dadangu mpendwa. Mwenyezi Mungu amrehemu.
Kipi kimebaki kama kumbukumbu kutoka kwa marehemu?
Kumbukumbu yake, najua tuna movie nyingi za kwake. Kwa mfano kuna tamthilia ambayo najua wenzangu wa tamthilia ya Huba watakuwa kwenye majonzi mazito sana. Niwape pole kwa sababu na mimi nilikuwa katika tamthilia hiyo. Kwa kubwa ambacho ameacha yeye ni hiyo heshima yake na wajibu wake na jinsi ambavyo ameweza kuwalea na kuwakuza watoto wake. Ni hilo tu, hamna lingine. Ndio.
Tuseme pole sana.
Asante sana. Tupeane pole sote jamani. Tumuombee marehemu,